Kumbukaga wema ambao anakutendea huyo rafiki. Unapofika mahali kuna milango mipya unayo, unaokumbukaga wema. Na kuna watu wanasahau, watu ukimtendea wema anasahau kama hakuwahi kutendewa. Yaani anajisahau kabisa, hata ukimwona hivyo anajifanya kwamba hakuna lolote uliwahi kutenda kwake. Muulize jirani yako, mwambie vipi, unakumbukaga wema ukitendewa na mtu? Au unasema alistahili kunitendea kwa sababu na mimi niliwahi kumtendea. Kuna watu wanatenda wema kwa mtu kiasi kwamba huwezi kulipa. Hiyo unatakiwa ukumbuke. Haleluya. Sasa tunapojikumbusha kwa binadamu, tunaweza kujikumbusha hata kwa Mungu wema anaotutendea. Anakutoa hatua moja kutoka katika hali ya kwamba hujitambui mpaka unafika unaanza kujitambua. Wewe kutoka kwenye hali unanyonyeshwa mpaka unafika unakuwa kabisa na akili zako, unaweza kuongea na watu na wewe. Wewe unafikiri ni jambo dogo hilo? Ingawa unaweza ukasimama kwamba kwa sababu mamangu alikuwepo, alikuwa ananiangalia sana. Wapi wewe? Wangapi unakuta ameshika katoto kake kamempokonyokea kwenye moto, kameungua, kamekufa. Mungu walinda watu Bwana. Utulinda kutoka tukiwa hatujui chochote mpaka wakati hata uwa. Ukumbuke wema wa Mungu, usiseme sasa kwa sababu nimeokoka niko upande wake, kwa nina uhalali wa kujiona tu vyovyote. Hapana. Tuna haja kurudisha mioyo yetu kwa Mungu, tukaondoa vile viburi ambavyo vinatufanya tuonekane tuna uwezo sisi wenyewe, tukawa nyenyekevu, tukatambua na tukawa na muda wa kushukuru. Tutapata vitu vingi kutoka kwake. Amen. Hata kwa mtu ukikumbuka kwamba wema wake, yule mtu kama bado ana nafasi nzuri, anaweza kukupeleka kwenye nafasi nzuri zaidi. Unajua, usipokumbuka wema unakuwa na makelele na maneno mengine magumu na mabaya. Yaani unasahau hata kwamba kuna kitu uliwahi kufanyiwa. Nakumbuka kuna watu wengine aone hata kile kitu kidogo anasema, oh, hamna chochote alichofanya. Pindi ambapo panatokea labda ka ugomvi, watu wanaongeaga maneno magumu na mabaya, anasema hajawahi kunifanyia chochote. Yaani kwenye eneo ina maana hata kwa Mungu pia huwezi ukajua kama Mungu aliwahi kufanyia chochote. Kama kwa binadamu wa kawaida huwezi kukumbuka, kwa Mungu utakumbuka kweli? Maana yeye anayokufanyia ni mengi zaidi kuliko binadamu. Tunadaiwa na Mungu kushukuru. Mungu anatuhitaji tuwe tunamshukuru. Na pia hata wanadamu pia wanatuhitaji tuwe tunawashukuru wanapotutendea mambo. Tuwe tunakumbuka. Na tukifanya hivyo tutakuwa na uwezo wa kuwa na ibada nzuri ndani ya mioyo yetu. Maana ibada haipo tu kwa sababu wetu tupo kanisani na miemko. Unakumbuka nini ambacho Mungu anatenda kwako, ambacho unaweza ukajielezea kwamba nimeuona wema wa Mungu? Au kwa sababu tu tunatakiwa tutembee kwa sababu yaliyotendeka basi yamekwisha kutendeka, hayatakiwi kukumbukwa. Ni muhimu kukumbuka. Haleluya. Yesu mwenyewe aliwaambia wanafunzi wake, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ina maana kumbe kukumbuka ni jambo linalotupelekea kushukuru zaidi, kwa sababu pamoja na hayo tunakuwa tunapata nafasi kubwa zaidi kwenye mazingira mapya ya kila siku ambayo yanakuwepo kwenye maisha yetu. Yanawaingia, yanawaingia, yanawaingia. Tukuze basi viwango vya kukumbuka na viwango vya imani. Mimi nafikiri nikiwa naweza kukumbuka na kushukuru, siwezi kuishi kinyonge na kukosa amani. Nahitaji kuwa na furaha siku zote.